Kicheche, unafanya nini kwenye mkoba wangu?
Nachezea tunguli.
Kila mara nakuacha uishi. Naona leo umevuka mpaka.
Mipaka gani bwana? Mwenzako asichezee tunguli kisa nini? Tuendelee.
Kicheche, naomba utoke.
Ah, kwenda usinitishe. Ngoja hapa kuna mchawi mmoja Tolu Mnyama nimempenda. Huyo hapa unamuona huyo? Huyu ni wewe tu, ila sema hana makalio.
Kicheche, naomba utoke.
Usitoke, nitatoka mwenyewe kwa kupenda au nitoke na tunguli zako. Mama, tutaongea kesho, kashakuja kuharibu mambo.
Toka!
Kwenda bwana wewe, sitoki. Ah, kwa heri, utakuja kunielekeza vizuri sawa. Kabla sijaondoka, ngoja nimwage kipenzi changu Tolu Mnyama. Tolu Mnyama. I love you. Ungekuwa na makalio ningeondoka na wewe. Mbwa Tolu Mnyama, nitakuja kesho. Mizimu, naondoka. Yupi mzimu sanamu ndo nimempenda. Mzimu Nyamikuti. Kwa heri, nitakuja kesho. Nyinyi ni mbwa. Mbavu zako.
Nitakufanya kitu kibaya Kicheche.
Huna cha kunifanya, nilichogundua huna uchawi wowote. Nazagamua mwanao na huna cha kunifanya na naharibu tunguli zako zote. Huyo. Huyo.
Allah! Allah! Allah!
Mali nzuri na laini kama hizi hafai miliki Chifu Malangalila pekee. Maana Zinduna unavutia. Na nafikiria kuwa nikufanye kuwa mtu mkubwa sana katika kijiji, hususani Malikia.
We chifu bwana, masiala hayo.
Yaani wote wawe chini yako.
Halafu chifu, mi kuna kitu nilikuwa nahitaji.
Nishajua tayari hitaji lako, ila kuna kitu kidogo tu nataka nikamilishe, halafu utaishi kwenye ndoto zako.
Halafu we chifu, wewe huwa unafahamu vipi mambo yangu kabla sijakwambia?
Ah, jambo dogo sana. Mimi ndo Chifu Malangalila, hivyo unavijua usivyovijua. Oh, asante.
Huwa napendaga sana hizi ndevu zako.
Utazishika sana. Oh.
Babe. Baba baba. Muongo mtarajiwa. Haya, mnaendeleaje?
Ya, mimi nipo poa.
Sasa mbona umenuna mwenzako nimekuja?
Lakini si unajua shida yangu.
Anyway, najua umekasirika kwa sababu yaka kamzigo. Akapa.
Imetimia?
50 net haijapungua hata 100. Alafu sasa nilivyokapata. Nikamvizia Binyamikuti anatoka tu, nikaingia chumbani nikachukua chapu nikakimbilia huko. Ili mradi tu jambo letu litimie. Vipi na hii shida haikusumbui?
Hamna, ipo sawa kabisa. Na ameshakuwa rafiki yangu.
Yaani kukusumbua bibi hata usisite, niambie tunamfukuza. Alafu nimekumiss.
Ya, nakumisi pia mpenzi wangu.
Twende basi ndani hata nikakukiss tu niondoke.
Ah, hamna bwana, leo sipo sawa. Kwa nenda mimi nitakucheki.
Lakini si unajua nimekumiss.
Kweli, nenda tu nitakutafuta. Kuna mambo naweka sawa chapu, nitakupigia simu uje.
Okay. Basi mimi naenda. Make sure ukirudi tu unanipigia nije.
Usijali.
Alright, bye.
Ah, poa. Wanawake bwana. Hapa naona nampenda mwenyewe. Unaona hii hela hii? Hela juzi alinipigia simu mpenzi wangu. Ananiambia na shida 50,000. Ilinivuruga kweli kweli, nikawaza nitaipata wapi.
Sasa nikawaza nikaona bwana nimpige simu demu wetu. Kaambia na shida 50,000 bwana. Mtoto watu kahangaika kaenda kuiba hela kwa bibi yake kaniletea. Yaani hapa kijijini takiwa uchangamke. Hii habari yako ya upendo si unampenda nampenda itakugandisha. Nikaona chapo nimtimue nimpigie simu demu wangu aje kuchukua hii hela. Sijui nikampigie simu basi.
Nakuuliza wewe mbwa, nia yako nini? Uniharibie ili ufurahi? Hivi mbona king'ang'anizi wewe? Mwenyewe naomba nikwambie kitu. Naomba usinizoee. Umesikia wewe? Naijua nia yako. Manyanya. Usichokijua, ananipenda mno. Sio unanielewa wewe? Na mimi nampenda sana zaidi hata unavyofikiria wewe. Kwa hiyo usifikirie kama naweza nikahamisha akili yangu tena kwako.
Kwa unalala mpaka sasa hivi mwanangu?
Naona kibaridi baridi kini nimejipumzisha.
Unapumzika wapi? Si useme maisha ushakati ya denge.
Niambie.
Fresh. Nimekuja kuchukua kacha zangu. Sijui hata nilisahau vipi yani. Nafika nyumbani naona mkono mwepesi, afu nishazoea kuzipanga kacha. Kwa hiyo
Umekuja kufuata kacha, ndani unafuata nini sasa?
di. Si uniache niingie.
Hizi hapa. Sikacha tu.
Sasa kwani ukiniacha nikiingia ndani nikapumzika kidogo kuna nini?
Ndani na jambo langu. Tayari nimeshaanza kulifanya na naendelea kulifanya. Tafadhali tusiharibiane hii siku.
Baby.
Baby.
Baby, mbona chelewa?
Huyu ni mtoto wa mzee Kicheche.
Mambo?
Huwa ananileteaga maziwa. Kwa hiyo nalipaga kwa bili, ndio amekuja kufuata hela yake.
Ah. Sasa baby, nashukuru sana kwa dozi yako hii ya leo. Mimi nilikuwa naomba niondoke.
Sawa, haina shida. Baby. Okay.
Haya, bye.
Kwa hiyo ndio sababu ambayo imefanya unisimamishe hapa mlangoni, au sio? Di unanichukuliaje mwanangu? Di mbona unaona kama bonge la fala wewe?
Mimi na tumeshaachana tayari. Na tumekubaliana kila mmoja apite njia yake. Sasa iweje leo unanionea wivu?
Nisikia. Nakupenda na unajua sasa ni kuna muda mimi nakuwa naongea kwa sababu ya hasira tu.
Ndio ujue sasa, kabla haujatamka neno ulifikirie hiyo tabia yako ya kulopoka lopoka ndio inakukosti. Najua na wewe bado unataka, nipo fiti najiweza. Hii bila bila kwa Mkapa ugenini sina cha kupoteza. Pita ndani ujionee kwa yaliyomo yamo. Mimi ndo mtoto wa Kidharamu niliyebarikiwa viuno. Pita ndani.
Shida ni kwamba umeshajua nakupenda. Unatumia udhaifu wangu kuniendesha vile ambavyo unataka. Nimeshazama.
Samahani mume wangu, kuna jambo kidogo la kifamilia nilikuwa naomba tuzungumze.
Jambo gani?
Mimi na bi mdogo tumeshauriana na kukubaliana, tukaona ni vyema kuongeza mke mwingine.
Kwa nini mmefikiria hivyo?
Kwa ajili ya kuongeza nguvu katika maya yako kama chifu, pia kulinda heshima yako kutokana na hadhi uliyokuwa nayo hapa kijijini. Na tukaona sio vyema kuhangaika na wanawake wengine huko mtaani. Unajishusha heshima. Kumbuka ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Tumemwona yule binti ambaye uko naye na ni mzuri tu, hata sisi pia tumempenda. Tulikuwa tunakuomba umuoe ili aungane kwenye familia yetu. Au unasemaje mume wangu?
Nimefurahi sana. Sasa mmekuwa na mmeanza kuelewa Chifu Malangalila anataka nini. Niwaahidi tu nitalifanyia kazi.
Baby. Asa mbona umechelewa?
Hamna, nilikuwa na kazi nyumbani.
Au umeshaanza hiyo? Okay. Ingia ndani. Mtoto ameshaingia ndani. Acha nikamalizane naye.
Rich, msubiri kwanza. Mwanangu, mimi nakuheshimu sana. Lakini vitendo unavyofanya kila siku, mimi kukaa kimya usichukulie kama nimefurahi. Mimi sio boya mzee. Hakuna kitu huwa siwezi kuvumilia kama kuona mjinga yoyote yule anafanya masiara na Vai. Oya, mimi nakuaga mtu mwingine sana katika anga hizo.
Hivi mwanangu, hiyo sauti unaitoa wapi? Tangia lini umeweza kuongea kwenye hii nyumba?
Oya, unanielewa? Sawa. Haukam vitendo unavyofanya kumchezea Vai kwa ajili ya mwanamke mwingine wa kawaida mbovu mbovu. Oya, mimi siwezi kuvumilia hizo itikadi. Kama unataka unijue kama mimi ni chizi, oya, cheza na moyo wa Violet. Mimi ni mbogo sana katika anga hizo.
Nisikilize. Punguza sauti, mtu yupo ndani sasa tusikia mwanangu.
Sauti nitapunguza kama tukielewana. Lakini kama ukijifanya mjuaji mzee, mimi ni mtu mwingine, siwezi kukuelewa.
Sawa, subiri nimalize naye nakuja.
Unasemaje wewe? Oya, hapa huendi kokote mzee, sawa? Hauendi kokote. Mtu yoyote anapomzingua Violet automatically
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche. Lilowika mjini nimerudi kiwete, leo ipo kijijini, familia ya Kicheche.